Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Chini chini zinadai kwamba kuna surprises kubwa nyingi ambazo watu zingine hawajazitegemea, lakini mimi nitakuja straight kwenye hii hapa.
Sana.
Recently hivi karibuni imeonekana kumekuwa na mawasiliano mazuri kati ya wewe na mzazi mwenzako South Africa, Zari the Boss Lady, na inaonekana kuna mkwanja umetopa hapo umeweka, kachukua Bentley mpya ya kizazi kichizi.
Tuombe Mwenyezi Mungu, kila kitu kinawezekana, na kama unavyojua siku ile ni kubwa sana. Nchi nzima jicho lolote liko pale, sio tu Tanzania, lakini kila sehemu ambapo muziki wa Tanzania unafika na Wasafi inafika. So kila mtu anatamani kuwepo na kila mtu anapenda kuwepo kuja kumsupport Zuchu. So kila kitu kinawezekana, tusubiri kesho.
Oh yeah.
Wanasemaga anything can happen, so tusubiri kwa ajili ya surprise. Homie, ulikuwa kama una haraka sana hivi, big anatutuliza. Kaambia easy homie, easy.
Niko single sasa hivi, kwa hiyo sijui napita pita na nani. Niko single.
Lakini inaweza kuwa moja kati ya surprise kesho.
Hata nilipofika hapa Vunja Bei nilivyoangalia nikajua kumbe Vunja Bei sio nguo tu, unaweza kupata na mke hapa. Nimestaajabu wallahi.
Kuna mbuga.
Lakini juzi, before juzi kati Dodoma kuna moja kati ya appearance waliifanya pale Dodoma, na moja kati ya vitu ambavyo Diamond aliongea ni kwamba sasa hivi hataki tu mahusiano, anataka ndoa, na anatuambia yuko single sasa hivi.
Unaweza ukapata na mke hapa.
Sasa tunajiuliza hiyo ndoa vipi? Na yuko single.
Sasa unajua kitaratibu za dini yetu sisi, ukitaka kuoa sio tu ukae na mwanamke kwanza mzini mzini afu ndo muoane, hapana. Unabaki kuwa single, afu ukitaka kuoa unapeleka barua, unachumbia, taratibu zinafuata kwa unakuwa umeoa. So inshallah niombeeni nipate mke mwema atakayenipenda, atakayewapenda mashabiki zangu, aipende Wasafi, lakini mwenye heri na mimi kupata pesa.
Okay. Inshallah.
So tunaoana tena nafulia, itakuwa mambo gani hiyo?
Nyota.
Kizazi kabisa. So kama kuna chochote mnataka kushare kwa mafans real quick, then zoezi la kuuza ticket liendelee.
Cha mwisho mwisho kuhusiana na kesho, mimi ningeomba niseme kitu kimoja kabla wenzangu wajaingia hapa. Ukitaja performer, ukitaja mtumbuizaji bora, ukitaja sio mtumbuizaji, watumbuizaji kwanza wanatokea Tanzania. Afrika nzima, yani hiyo Afrika nzima. Wakitaja tu watu wanao perform yanatokea Tanzania. Na maana Mungu atujalie vipaji vya kuweza kuimiliki stage vizuri. Ukiacha tu hivyo, ukizungumzia mziki wa taarab, mama yake ndio best performer. Yani best performer, kila tuzo alikuwa anashinda. Of course na mimi best performance, sidanganye. Lakini table nzima iliyokaa hapa, dadangu Dalini watu wanamjua, ikifika stejini yeye ni anashambulia kweli kweli. Na vijana wenzangu tulikuwa hapa. Sasa tumejitahidi kumpa kila mtu hints tofauti tofauti, mimi kidogo changu Mbosso, Lavalava, Dalini, Rayvanny, lakini pia Noel stylist. Mbona anajificha ficha Noel? Wawa. So tunamwombea Mwenyezi Mungu au lakini tumejipanga vizuri. Na niko pale nasimamia kila upande, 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 upande ili kijana asiende kututia aibu. Soma kelele yote afu tena akatutia aibu pale. Wewe.
Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.